Shalom, shalom. Wewe uliyepewa neema na Baba yetu, uko na watakatifu mbele yako, mtazamaji wa kipindi hiki cha Top Plus. Tulioko hapa ni watakatifu kabisa, wana wa Mungu aliye hai. Ni kipindi kizuri cha Morning Glory, na tunataka kusema maneno ya uzima kabisa. Tuseme na wewe maneno ya uzima kabisa, uzima kabisa, uzima wenyewe, tukijipambanua kutoka kwenye kitu kinachoitwa mauti na kuwa kwenye uzima kabisa, ni uzima wenyewe. Na uko na mimi hapa, mtakatifu mwana wa Mungu kabisa, sio mwingine, anaitwa Chumvi ya Ulimwengu. Lakini siko peke yangu, niko na mtakatifu kabisa hapa, mwana kabisa. Yeye atataja mwenyewe jina lake. Anaitwa nani huyu?
King Geoffrey, mtakatifu kabisa, mtu aliyekombolewa, mtu aliyezaliwa kwa mbegu isiyoharibika.
Yeah. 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 Yeah.
Leo tumewaletea habari njema kabisa, habari za uzima.
Yeah. Yeah.
Karibu sana.
Yeah, wewe umebarikiwa sana, wewe ambaye uko kwenye kipindi hiki cha wakati mzuri kabisa cha Morning Glory. Itoshe kusema wewe ni baraka mno unapokuwa unafuatilia hiki kipindi kizuri murua kabisa. Na niseme tu wewe ni baraka mno, ni baraka mno. Sasa fuatana na sisi tunapokuwa tunazungumza sasa maneno haya.
Yes.
Ni haki yetu sisi kujipambanua katika yale ambayo tunayaeleza.
Yes.
Tunajipambanua katika hicho ambacho tunakizungumza. Tunapozungumza uzima, tunajipambanua katika uzima, kwa maana ya kwamba tunatokea kwenye uzima na tunakuwa kwenye uzima tukijua tumetokea wapi. Kwa hiyo wewe ni baraka mno unapokuwa unafuatana nasi kwa wakati kama huu. Kile ambacho tunataka tuzungumze muda huu na mtazamaji wetu unayetufuata kwa njia ya TV na mara popote ulipo kwa njia ya mitandao ya kijamii, tunataka tuzungumze uzima na mauti.
Uzima na mauti.
Na mauti. Kwa muda huu tunataka tuzungumze tu hicho, uzima na mauti. Tujipambanue kutoka hapo. Kwa nini ni uzima na mauti? Kuna kitu nilikuwa nakifikiria, nilikuwa nafikiria nasema kila kitu kina kinyume chake.
Ndio. Ndio.
Ukisema kupata
Kuna kukosa.
kuna kukosa.
Ndio.
Ukisema uzima maana yake kuna mauti.
Kuna mauti.
Nikawa najaribu kuangalia hicho.
Yes.
Nikawa naangalia hicho kwa kila kitu. Kwa kila kitu kwamba kama unataka kitu maana yake hauna hicho kitu.
Ndio. Ndio.
Yeah. Nikawa tafakari tu hicho, nakiangalia hicho, naangalia hivyo. Na nikarudi tu kwenye sehemu ya uzima na mauti.
Na mauti.
Neno hili uzima na mauti limetokana nini? Limetokana na Baba mwenyewe.
Kwa maana hiyo kwamba tukizungumza uzima tutazungumza Baba.
Yeah.
Tukizungumza mauti tutazungumza Baba amefanya.
Yeah. Yeah.
Yote ameyafanya.
Yote ameyafanya.
Lakini pia ametoa chaguzi.
Yeah.
Ametoa chaguzi.
Kwa hiyo kwenye kipindi hiki kizuri sasa tutazungumza hapo tukiwa na King Geoffrey hapa, tutazungumza hicho tu, tutakuwa tunatembea hapo, tutatembea pamoja na wewe mtazamaji wetu, tukijibariki humo, tukijiweka mahala petu panapotufaa kwa namna ya maneno haya. Kwa sababu maneno ni ulimwengu na maneno ni uzima. Kaka aliwahi kusema kwamba maneno tu niliyowaambia ni uzima, ni roho tena ni uzima.
Ndio. Ni roho tena ni uzima. Yaani maneno aliyosema ni roho tena ni uzima.
Yeah, yeah. Tena ni uzima. Yeah.
Lakini pia unaweza ukasikia maneno yakaa ni roho tena ni mauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani maneno niliyowaambia, Kristo anasema kaka, ni roho tena ni uzima.
Nimependa hiyo. Yeah. Yeah.
Lakini pia unaweza ukasikia maneno yakawa ni roho tena ni mauti. Lakini sisi tumekuletea vitu viwili ili upate kuchagua.
Yeah. Maneno kabisa ambayo ni roho halafu ni uzima. Tunataka tujipambanue tu kutokea hapo.
Hapa.
Tujipambanue tu, tutazungumza hicho, tunaeleza hicho kwamba Baba, Baba, Baba yetu. Baba ambaye ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa. Na tukisema mbinguni bila shaka mbingu nayo inaeleweka kwa namna mbalimbali sana.
Neno ni somo, lakini kwa sababu leo tumechagua hiki, acha tuzungumze hiki.
Tumechagua hiki, yote isema tu kwamba ubaba wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Naitwa
Kwa hiyo tunazungumza uzima kutokea kwa Baba ambaye ubaba wake wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Aliwahi kusema basi hicho.
Yes. Tuanzie hapa.
Aliwahi kusema hicho. Akasema tazama nimeweka mbele yako.
Mbele yako. Yaani ni hivi.
Nimeweka.
Tazama, tazama, yani angalia, nimeweka mbele yako uzima,
Yeah. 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 Na mauti na laana.
baraka. Okay. Kwa hiyo Mbele yako, kwa maana asubuhi ya leo tunataka tukwambie kwamba mbele yako kuanzia hivi sasa, mbele yako kuna uzima na mauti, na kuna baraka na laana.
Yeah. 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 Huh? Yeah. Yeah.
Leo hebu kaa sikiliza vizuri.
Usikilize vizuri. Kwa hiyo baba ni yeye mwenyewe aliamua kufanya hicho. Akasema niwapelekee watu wangu.
Ndio.
Niwapelekee kabisa.
Ndio.
Kwa makusudi kabisa, na ni vizuri watoto wangu kuwapelekea hicho. Aliona ni vizuri kabisa kuwapelekea watoto wake vitu hivyo.
Viwili.
Alipoviweka mbele yake akamwambia, jamani, hapa kuna uzima na mauti. Na akasema lakini mimi nawashauri.
Ninashauri.
Anashauri watoto wake sasa.
Yes.
Baba anashauri watoto, anasema lakini mimi nawashauri, chagua uzima upate kuishi.
Chagueni. Baba ni mzuri sana.
Baba ni mzuri sana.
Unajua mfuko unaongea hivi, hata kwa mfano hata mzazi tu. Mzazi tu. Unajua mtoto anaweza kaa na baba na mama.
Yeah. Yeah.
Lakini mnaweza mkakaa baba na mama.
Yeah.
Ukasema unampenda nani?
Yeah.
Wote tunawapenda.
Yeah.
Mwingine anasema nampenda mama, mwingine baba.
Yeah.
Lakini ili baba alisema chagua, chagua, ninakushauri. Manake sasa ni kwamba yani anakuambia hapa chagua hichi hapa.
Yeah.
Hichi hapa.
Yani anakurahisishia yeye.
Yani amekuwekea alafu anakupa na jawabu.
Baba ni mzuri kwa kweli. Oh. Anakuweka ni vitu viwili. Lakini mimi kama baba yako
Nimekupa hichi hapa.
ninakushauri uchague hiki. Baba akashauri akasema chagueni uzima. Chagueni uzima, mkichagua uzima unajua mnapata nini? Mnapata kuishi.
Na mtazamaji wetu namwambia achague nini leo?
Ya ndio tuko hapa sasa. Mtazamaji wangu, nimekuja tu kukueleza kwamba baba ameweka vitu viwili mbele yako.
Mbele. Anaweza kaja jua.
Sasa ndio najua.
Itabidi mshauri.
Sasa ndio najua sasa kwamba Mungu Baba, Baba yetu ameweka vitu viwili mbele. Ameweka uzima na mauti mbele za wanadamu wote, mbele za watu wake wote.
Wote. Wote. Kabila zote.
Vyote, yani wote kama walivyo.
Lugha zote, jamaa zote.
Lugha zote, jamaa zote na mataifa yote. Ameweka vitu hivyo kwa kila nafsi, kwa kila mtu.
Kwa kila mtu.
Umewekewa mbele yako uchague. Na leo sasa tutasogea kidogo kuelezea tu uzima ukoje na mauti ikoje.
Yes, yes, yes.
Ndio tutakuwa tunasogea hapo.
Ndio. Yes.
Tuzungumze hicho. Kwa sababu mtoto wa Mungu anaweza akawa amechagua, anadhania amechagua uzima, kumbe amechagua mauti bila kujua.
Ndio.
Na sisi tuko mahali hapa kwenye siku njema kabisa ya leo hii namna hii kupambanua uzima ukoje na mauti ikoje, ili mtoto wa Mungu akae anajua.
Bila kujua. Na mauti iko. Afahamu yani kwamba mauti ipo imevaa sura gani na uzima imevaa sura gani.
Ehe, ya uzima una sura gani na muonekano, una maelezo yake pia na fafanuzi zake, na mauti pia na yenyewe ina vazi lake tena zuri tu, kwa sababu vyote vimetoka kwa Mungu, vyote vimetoka kwa Mungu.
Yes. Vyote, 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 vyote vinaonekana kama vinang'aa.
Yeah. Vyote vinang'aa.
Vinaonekana kama vinang'aa.
Unajua kwa nini vinang'aa? Vimetoka kwa mmoja.
Hiyo nimeipenda. Hiyo nimeipenda. Yaani vyote.
Vyote.
Okay.
Kuna kitu umepata hapo.
Unajua kwa nini nimezungumza hivi? Unajua hata hivi vitu vya kawaida, hata hizi simu. Niliwahi kusikia kwamba kuna mataifa ambayo yanatengeneza kila kitu kwa grade.
Yeah.
Ni nguo lakini kuna grade grade grade, sawa.
Kwa grade fulani, grade fulani, grade fulani. Yeah.
Lakini zote ukiziangalia, ukienda kuziangalia ni nzuri sana.
Zote kwanza zina jina moja zote. Ni nguo au ni simu.
Zina jina moja. Ni simu.
Yeah.
Lakini sasa chukua unachotaka.
Unachotaka. Yeah.
Kwa ukichukua kile dakika 0 utalia.
Utalia. Kwanza kitu kingine anakuambia na bei yake ni chini.
Ni chini.
Lakini vyote vinang'aa tu.
Vyote vinang'aa.
Lakini wanakuambia kabisa hiki koti yake ni ya juu, hiki ni chini, na bei yake unaona ni chini, hii hapa ni juu.
Ni chini. Na unaambiwa kabisa.
Na unaambiwa kabisa yeah.
Unaambiwa kabisa ni kwamba bwana, hii hapa 1000.
Yeah.
Hii hapa 15,000. Chagua.
Vyote vinafanya kazi hiyo hiyo.
Lakini vyote vizuri.
Yeah, ni vizuri.
Sasa ukichukua tu ndio utajua kwenye matumizi kwamba aya, nimepigwa.
Aya, nimeshapigwa.
Lakini unaamini umepigwa lakini umechagua.
Na ulichagua mwenyewe.
Na sasa hebu turudi kwenye pointi yetu.
Ya, turudi kwenye pointi yetu kwamba baba ameweka hivyo vitu mahali hapo, vyote vimetoka kwa mmoja na ni vizuri mno.
Ndio.
Ni vizuri sana.
Ndio.
Nikisema hivyo nakumbuka kitu kimoja. Baba katika uumbaji wake kuna kitu kinaitwa bustani.
Yeah.
Bustani, tusizungumze sana bustani, lakini tunazungumza tu neno bustani kama inavyofahamika. Aliweka miti miwili.
Miti miwili.
Mti mmoja ni wa uzima, lakini mti mwingine ni wa ujuzi wa mema na mabaya.
Wa mema na mabaya. Okay.
Alipomaliza kuweka akawaambia hivi, jamani, huu mti wa ujuzi huu msiule, mkila mnakufa.
Msiule kabisa.
Kuna kitu kimoja kimefichwa kwenye mti unaoua.
Ile kaiweka.
Kaweka. Unajua kimefichwa kitu kimoja kimewekwa pale kinachotamanisha sana. Ninapata kwamba kwenye mti wa mauti kulikuwa na kitu kizuri kinachoonekana pale. Kwa sababu ya yule mama yetu. Alipoutazama ule mti akaona matunda yale yapendeza.
Kwa kuliwa.
Yapendeza macho, yafaa kwa kuliwa. Hiyo unaona hiyo? Sasa na tunapozungumza uzima na mauti, unaweza ukaona ukakasi katika vitu viwili kwa kimoja hapo, ukasema lingine ni mauti bwana. Ukasema sitaki kabisa mauti. Lakini kumbe unakataa mauti wakati umekumbatia mauti.
Na hiyo ndio shida ya ulimwengu.
Ni kwa sababu tu kwamba mti huu haujaonekana na sura mbaya.
Hiyo ndio shida ya ulimwengu.
Yeah.
Hiyo ndio shida ya ulimwengu. Kuna watu wengi wanakataa mauti.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku kumbe wamebeba mauti. Kwa sababu tunapozungumza mauti sio kitu ambacho kinaonekana au kinashikika au kinaonekana, unaweza kukiona kwamba hii ni mauti kwa akili ya macho ya damu na nyama.
Yeah. Kinashikika. Yeah. Yeah.
Hili ni jambo la rohoni sana, la kuona kwa namna ya roho.
Yeah. Yeah.
Lakini hicho ndio maana leo tumekuja kuzungumza hicho hapo. Tumekuja kuzungumza hicho hapo ili angalau mtazamaji wetu asubuhi ya leo aone hichi kitu, alafu achague vizuri.
Yeah. Yeah.
Karibu.
Na sisi tunataka tuende mbele zaidi sasa.
Haya, karibu sasa.
Tuzungumze kabisa hicho kwa muda wetu huu mzuri, tuionyeshe mauti ilivyo na uzima ulivyo, ili mtu katika kuchagua achague anajua kumbe uzima uko hivi na mauti iko hivi.
Na mauti iko
Yeah. Kwa hiyo tumegusa kidogo habari za pale bustanini, ule mti wa unaoua bado ulipendeza.
ulipendeza sana.
Na Baba pia anapoweka uzima na mauti, usizanie kwa sababu ni mauti ina sura mbaya.
Hapana.
Hakuna kitu kama hicho.
Hapana.
Ni sawa sawa na vile ambavyo tulikuwa tunaambiwa zamani kwamba shetani ana mapembe, ana mkia, meno mabaya, mweusi. Wala shetani sio mbaya kiasi hicho.
Na kwanza hana sura hiyo.
Ana sura hiyo, yeye ni roho tu.
Hana mapembe.
Ana mapembe, yeye ni kudanganywa tu. Unaweza ukawa na shetani mpaka ukawa shetani wewe mwenyewe na usijijue.
Na hilo ndo ambalo watu wengi wanateseka katika hilo hapo.
Yeah.
Na kwamba wahubiri wengi wanawacholea watu picha kwamba yupo hivi.
Yeah. Shetani yuko hivi, yuko hivi, kazi zake ni mbaya mbaya.
Ili ni mbaya mbaya.
Sio kweli.
Lakini hiyo sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli kabisa. Tunatamani kwamba uelewe, ufahamu.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukawa wewe ni shetani. Kwa sababu kama sisi ni miungu, basi ufahamu kabisa kwamba kuna mwingine anaweza kuwa shetani kabisa.
Yeah. Akawa shetani. Yeah. Iko tu hivyo. Iko hivyo. Kwa hiyo tunaposogea mbele kidogo hapo kuzungumza habari za uzima na mauti, tunatokea tu hapo sasa. Kumbe hata mauti sio kitu ambacho unaweza ukatambua kwa urahisi.
Kwa karibu.
Sasa tunasogea. Kristo Yesu ambaye ulimwenguni anaaminiwa sana na amesikika sana.
Ndio. Ndio.
Kristo ameaminiwa sana.
Na anasikika na anaaminiwa kwa kweli.
Naaminiwa sana. Ila tu sasa hawajauishi uzima wake.
Yeah.
Ila kumwamini watu wanamwamini sana. Sasa tuzungumze uzima wetu afu tukiileta na mauti jinsi ilivyo. Tunauzungumza uzima afu tunaileta na mauti jinsi ilivyo.
Ndio.
Kristo aliwahi kusema hivi. Aliwahi kusema mimi nimekuja ili wawe na uzima.
Alisema mimi nimekuja ili wawe na uzima.
Ili wawe na uzima. Hiyo inanipa kuona kitu kingine.
Yes.
Kwa lugha tu hiyo kwamba mimi nimekuja ili wawe na uzima. Kisha wawe nao tele. Kumbe kuna watu wengine hao waliwahi kuja.
Lakini hawakuwa na uzima.
Yes. Anaona hiyo kwa sababu anaposema mimi nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele, maana yake kuna watu waliowahi kuja kabla yake.
Nimekuja. Ni kweli, kwa sababu kama singesema mimi nimekuja ili muwe na uzima, maanake kuna wengine walikuja lakini hawakuwa na uzima.
Yeah. Penda sana.
Hawakuwa na uzima.
Yeah. Yeah.
Karibu.
Kwa hiyo kuna watu waliotangulia. Tunapomzungumza Kristo ndio uzima wenyewe sasa, na sera zake zote ndio uzima. Kuna watu wengine ambao hawakuja na uzima na wala hawakuwa na huo uzima.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunataka tuchukulie hapo sasa, tuanze kuangalia vizuri, kwa sababu watu wamejikuta mara nyingine wamechukua vyote.
Na hiyo ndio shida.
Wamechukua vyote. Vyote.
Hiyo ndio shida.
Wamechukua uzima, wabeba na mauti.
Hiyo ndio shida.
Wanaamini uzima na wanaamini na mauti. Vyote viwili wanatembea navyo.
Na wanaviishi.
Na hii ndio kiu yangu kumtoa mtoto wa Mungu mahali hapo.
Karibu.
Hiyo ndio kiu yangu kabisa kwamba mtoto wa Mungu atoke hapo. Kwa nini ashike vyote? Kwa nini aamini vyote?
Wakati anatakiwa
Kwa sababu kuamini ni kushika.
Na kwa nini ashike vyote wakati baba akasema ashike kimoja?
Chagua kimoja.
Chagua moja.
Yeah.
Na asubuhi ya leo tukwambie tu kwamba chagua kimoja.
Chagua kimoja.
Chagua kimoja.
Yeah.
Tutaongea vyote lakini chagua kimoja.
Chagua kimoja.
Yeah.
Sasa nataka tuvipambanue sasa kwa kuvitolea maelezo. Ni Kristo mwana wa Mungu ambaye mbingu zilitangaza kusema huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye.
Ndio. Mpendwa, nipendezwaye naye.
Msikilizeni yeye.
Tamu sana.
Msikilizeni yeye. Kwa hiyo tunaanza kupambanua sasa uzima. Kwamba jamani, kumbe watu wanaoongea habari za Mungu ni wengi sana.
Ni wengi.
Wengi mno. Waliomtangulia Kristo wengi sana. Lakini anayebeba uzima ni mmoja.
Ni mmoja. Na ni kwa nini baba mpaka anazungumza kwamba huyu ndio mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, msikilizeni yeye.
Yeye.
Lakini ukumbuke kwamba huyo huyo Mungu aliwatuma watu wengine.
Ya. Hiyo nayo ni shughuli.
Aliwatuma watu wengine kusema nini?
Maneno yake.
Maneno yake.
Yes.
Lakini yale maneno yalikuwa na nini?
Kifo.
Hayakuwa na uzima.
Ya, ndio maana Kristo akasema.
Yalikuwa yamebeba mauti.
Ya.
Kwa maana hiyo kwamba Kristo anakuja anasema sasa nimekuja. Na Baba anasema kabisa, sasa sikilizeni wanangu mnaonisikia, kwamba huyu ndio mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, msikilizeni yeye.
Yeah. Yeah.
Yeye.
Yeah.
Yeye. I say tamu sana.
Na kwenye kauli hiyo nikizungumza hiyo na kiona kitu hiki. Baba hakusema tu hivyo. Kwenye maneno hayo hayo kwamba huyu ni mwanangu mpendwa naye pendezwa naye msikilizeni yeye, hakuishia hii, yani haikuwa tu hivyo.
Ndio.
Baba alileta picha.
Wow.
Alileta picha kabisa.
Wow.
Akaleta watu walioaminiwa hapo kabla
Na kuzungumza habari zake
na kutegemewa kwenye ulimwengu wa Mungu, na walikuwa wanazungumza maneno ya Mungu.
ya Mungu
Sasa wakati anazungumza hicho, ameleta watu wanaoaminiwa. Akamleta Musa.
na Elia.
Musa ni mtu mkubwa sana.
Unajua watu hapa wanaweza hawajaelewa kwamba tunapozungumza kwamba alimleta Musa na Elia, pia imeandikwa.
Yeah.
Watu wengi wanapenda maandiko sana.
Yeah.
Imeandikwa. Ukisoma katika kitabu cha Marko ile 9, ukaona kuanzia mstari wa kwanza pale amezungumza hicho.
Yeah.
Lakini pia nadhani ni Injili ya Mathayo, si ndio? Imeandikwa hiyo kwamba walitokewa Musa na Elia.
Yeah.
Endelea.
Kwa hiyo hawa watu wakaletwa pale. Mungu aliwaleta makusudi sana.
Ndio.
Musa aliwakilisha maneno ya Mungu kabisa. Maneno gani? Maneno yale ambayo Mungu alimpa Musa kuwapelekea watu wake.
Wake ndio.
Na watu wa Mungu waliyaishi yale maneno.
Ndio.
Na nipende kuyasema kidogo kwamba yale maneno yalikuwa ni amri za Mungu. Tena yalikuwa ni sheria moto moto
Ndio.
ambayo ni ya Mungu, na alimkabidhi Musa kabisa kwamba wapelekee watu wangu.
Ndio.
Hii nayo sasa ndio kwenye mtego.
Na wakasema
Sasa tulie hapo kidogo, hapo nizungumze kini hapo.
karibu.
Halafu akamleta na Elia, watu muhimu sana ujue. Ni waokozi wa taifa watu hao. Walikuwa wakisimama watu wananyamaza.
Lazima jamani.
Wewe unadhani ni mchezo kudai moto na ukashuka? Unadhani ni mchezo? Huyu ni mtu mkubwa.
Au kufanya ardhi ipasuke watu wazame.
Huyu sio mchezo. Wewe Musa huyo sasa. Musa sio mchezo.
Ni kusema tu ardhi.
Usifanye mchezo. Kwa hiyo hawa ni watumishi wa Mungu kabisa, asilimia zote.
Ndio.
Kwenye taarifa ama tangazo la Mungu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye, hawa watu Mungu aliwaleta pale.
Aliwaleta pale.
Alipowaleta pale sasa alikuwa na maana. Alikuwa na maana gani? Ya kuwapiga chini.
Kwamba kazi yenu imeishaisha.
Kuwapiga chini kabisa kwamba Wanyamaze, wakusikilizwa sasa Ni huyu.
wanyamaze. ni mmoja.
Kwa nini asikilizwe huyu peke yake na hao waachwe?
Wakati umeisha.
Hao uliwatuma na wana nyaraka zako. Wamebeba mafaili ya jumbe zako. Nimetoka kwa Mungu kabisa. Kwa nini sasa unasema asikilizwe huyu tu? Huyu hawa wengine wasisikilizwe? Elia anawakilisha manabii wote. Ni mkubwa kwa manabii wote. Elia.
Ndio.
Musa amebeba torati yote. Alafu Mungu unasema sasa asikilizwe huyu mwanangu mpendwa naye pendezwa naye, na umewaleta hao unawakataa mbele za macho ya watu. Unamaanisha nini baba? Kwa hiyo maneno ya hawa maana yake tusiyasikilize?
Mimi ndo nimeamua. Yaani baba ndo ameamua.
Kwa nini asisikilizwe?
Yeye ndo ametengeneza.
Yeah.
Afu yeye ndo anabomoa.
Mtazamaji wangu,
Yaani kwamba amefinyanga afu yeye anabomoa. Afu si tumuulize kwa nini unabomoa.
Kwa nini unabomoa? Mimi niona sababu iko pale. Wakati Mungu anamkabidhi maneno Musa ya kuwapelekea Waisraeli, alijua alichokuwa amemkabidhi. Yale maneno yalikuwa amebeba nini? Mungu alikuwa anajua.
Alijua
Yeah. Mungu alikuwa anajua nimempa Musa nini. Akawaambia, nenda waambie maneno haya ndiyo mtakayoyashika na kuyatunza ili mkaishi katika nchi ambayo amewapia Bwana Mungu wenu kuimiliki.
na kuyaishi.
Mkayatunze maneno. Lakini Mungu alikuwa anajua nimeweka nini. Alikuwa ameweka nini? Kwa Musa. Mtu mmoja wa kwao kabisa anasema huduma ya Musa ilikuwa na nini?
Mtu wa kwao.
Mtu wa kwao, Paulo anazungumza hicho. Hiyo ilikuwa ni huduma ya nini? Musa alikuwa anawakilisha nini?
Imeandikwa.
Imeandikwa eh? Hii some nayo.
Imeandikwa. Tuisome. Imeandikwa.
Mtazamaji wetu ataenjoy pia kwa sababu ni kitabu kinaaminiwa sana.
Tuisome. Tuisome.
Ni Wakorinto wa pili sura ya 3, tuisome hiyo.
Wa pili sura ya 3.
Tumepata nafasi tena ya kusoma na hiki kitabu. Mengine tumeyasema tu kwamba imeandikwa hapo, lakini hii nayo tuisome sasa.
Ni njema sana.
Ni nzuri sana, nzuri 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 sana. Korinto wa pili sura ile ya 3, mstari wake ni wangapi huu?
Huduma moja tunaweza kuanzia mstari wa 6, lakini vile mstari wa 6.
Yeah. Tuanze na mstari wa 4.
4.
Hii ni barua kwenda kwa Wakorinto inazungumza, inasema natumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo.
Ndio.
Si kwamba tuwatoshe si wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye anayetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya.
Ndio. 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 Wahudumu wa agano?
Wa agano jipya.
Wahudumu wa agano jipya.
Yeah. Jipya.
Napata vitu.
Yeah.
Kama kuna jambo Mungu aliwahi kusema kwamba mbele yako nimeweka njia mbili, uzima na mauti.
Mhm. Yeah.
Lakini pia kuna maagano mawili, agano la kale na agano jipya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini nakwambia chagua kimoja.
Chagua kimoja.
Kwa hiyo katika vitu viwili viwili lazima uchague kimoja.
Lazima uchague kimoja.
Sio vyote.
Mm.
Mungu hataki ushike vyote.
Yeah.
Yaani kwa ujumla kwamba Mungu hataki ushike vyote.
Mm.
Chagua kimoja.
Yeah.
Karibu, endelee.
Yeah, na anasema naye ndiye anayetutosheleza, si waandiko.
Sio waandiko.
Si waandiko, bali wa Roho.
Ndio.
Kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha.
Ndio. Uishi.
Tuendelee.
Ndio.
Basi ikiwa huduma ya mauti ilikuwa iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe
Ilikuja.
ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kutazama kukazia macho uso wa Musa.
Anasema, ngoja nisome kwa.
Yeah.
Anasema basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika vibao vya mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa.
Mm-hmm. Ikiwa huduma ya mauti. Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm.
Kumbukwe, ikiwa huduma ya nini?
Ya mauti ikumbukwe hiyo. Nimependa hiyo.
Ikiwa
Huduma ya mauti.
ilikuja, yani ikiwa huduma ya mauti ilikuja
Huduma ya mauti. Mm. Mm. Mm.
iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio.
Lakini huduma ya mauti
Lakini huduma ya mauti, msikilizaji wetu, ni huduma ya mauti.
ni huduma ya mauti.
Yeah.
Anasema katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika.
Mhm. Uh-huh. Uso. Mhm. Ukibatilika. Hebu endelea chini yake. Hebu endelea.
8.
Mhm.
8 anasema, je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu?
Mhm. Huduma ya Roho. Mhm.
Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa na utukufu?
Je. Mm.
Kwa hiyo huduma ya mauti ilikuja kwa mkono wa nani?
Yeah. Wa Musa.
Wa Musa.
Yeah.
Kwa hiyo huduma ya Roho, huduma ya Roho, ya Roho wa uzima.
Yeah. Yeah. Wa uzima. Mm.
Anasema je, huduma ya Roho haitazidi kuwa na utukufu?
Mm. Haitazidi kuwa na utukufu.
Kama ya Musa ilikuwa na utukufu uliokuwa ukibatilika.
Ilikuwa na utukufu. Lakini utukufu gani? Unabatilika. Alafu ulikuwa unafanya kazi gani?
Kuwa maana yake kwamba huduma ya mauti sio huduma ya uzima, huduma ya mauti.
Halo. Mm.
Na umetangulia kusema kwamba Kristo aliwahi kusema, kaka yetu aliwahi kusema kwamba mimi nimekuja ili niwape uzima, tena muwe nao tele.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa maana hiyo kwamba huduma ya mauti
Mm-hmm. Ili
ilikuja kwa mkono wa Musa.
yeah.
Hebu tunyoke moja kwa moja, ni hapa si imeandikwa?
Yeah. Yeah. Huh.
Imeandikwa kwa mkono wa Musa.
Huduma ya mauti ilikuja kwa mkono wa Musa.
Kwa maana kwamba Musa alivyo ndo alitangulia kwa namna ya mwili, Kwa namna ya mwili, ijapo kaka alikuwepo miaka nenda rudi na milele na milele, lakini kwa namna ya mwili kuwakabili watu, Musa alitangulia na akazungumza, akizungumza mauti,
Yeah. Milele na milele na milele. Yeah. Yeah. Akaleta maneno ya Mungu kabisa.
lakini hakuwa mauti.
Ni ya Mungu jue.
Ndio.
Lazima tumweke vizuri hapa mtazamaji wetu. Ni ya Mungu ndio.
Ndio.
Lakini anaua.
Na kwa nini Mungu aliamua kuwapa kumtuma Musa?
Tunaweza kuitoa kwa muktasari tu kwamba Mungu tangu zamani
Ndio.
anapenda kuwapelekea watoto wake maneno ya uzima.
Anapenda kuwapa watoto wake maneno ya uzima.
Kabisa.
Na hakuna baba ambaye anaweza kumpa mtoto wake
Haiwezekani. Unajua ni kile ambacho tunakizungumza sasa hivi kwamba ni kuchagua tu.
ni kuchagua.
Pale bustanini alisema mle huu msile huu. Ikatoka hiyo wakaferi. Wakati wanawatoa Waisraeli mahala fulani kuwapeleka mahala, alikuwa amepanga kabisa kuwapa maneno ya uzima.
Alikuwa amepanga kabisa.
Kabisa.
Na akaanza kuwaonyesha na ishara kwamba yupo pamoja nao.
Kabisa. Kabisa. Lakini wakagairi njiani.
Wakagairi.
Wakamuuzi Mungu na Mungu akagairi kuwapa maneno ya uzima.
Na
Imeandikwa hivyo sasa. Akagairi kuwapa maneno, akawapa maneno.
ya uzima. Okay. Kwa Mungu akagairi kuwapa maneno ya uzima. Lakini lengo la Mungu ni kuwapa maneno ya uzima.
Yeah. Ya uzima.
Kwamba okay, kwa hiyo kumbe kwa maneno mtu huishi.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kwa maneno mtu hufa.
Yeah, kwa maneno mtu hufa. Na unakufa wapi? Unakufa kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Duniani unaweza kuonekana tu unaishi, unatembea kabisa hapo, una enjoy, lakini una maneno gani?
Sasa na maisha unaishi fresh na una kundi kubwa
Yeah. Lakini wewe unaishi kwenye maneno gani?
ya mauti.
Ya mauti.
Na hauna raha.
Unapokuwa na sumu ndani yako inayokutafuna, hawezi kuwa na raha, kwa sababu ya maneno ya mauti ni sawasawa na mtego fulani wa chakula ambao umeweka sumu ndani yake. Hauwezi ukabugia tu alafu kafa.
Utaanza kujisikia vibaya.
Kuna mitego mingine unapewa sumu kwenye chakula, lakini utakuja kufa baada ya siku 60 mbele,
Ndio. Au hata miaka 10 au akikuonea huruma sana 30.
hata miaka 10. Lakini umeshaweka sumu na ushabugia. Kwa hiyo sumu inakutafuna kidogo kidogo, na kitakachotokea sio wewe kuishi, ni kufa.
Ni kufa.
Kwa hiyo na maneno ambayo Mungu aliwapa Wayahudi ni maneno yake Mungu kabisa. Mungu alimwambia Musa, nimegairi kuwapa maneno ya uzima.
Alimwambia Musa kabisa.
Nimegairi. Njoo nikupe maneno mengine hapa.
Kwa hiyo sasa sikupitia maneno ya uzima.
Hapana. Kwa hiyo akaamua kuwapa maneno ambayo sio hayana uzima ndani yake.
Na kwa nini Mungu aligairi? Walifanya nini pale?
Yeah.
Kwamba walifanya jambo lolote baya, labda kujamiana nini au kunywa pombe au baya.
Sio jambo moja. Sio jambo moja. Walimuuzi Mungu kwa namna kuu moja.
Kwa namna ipi labda?
Imebeba jina moja tu, kuamini.
Kuamini.
Walikataa imani.
Walikataa imani.
Kila akifanya hivi ili wamwamini, waishi katika kumwamini, muda kidogo wanasahau, wanasema wanagoma, hamna kitu bwana. Yuko wapi yule Mungu bwana?
Situsumbue.
Usitusumbue. Mungu mwenyewe yuko wapi? Unaona?
Bora tuishi.
Anafanya tena jambo jingine ili wamwamini. Anawaambia mimi sifanani na kitu chochote. Aminini tu kwamba mimi nimefanya mbingu na nchi mimi. Wanaamini dakika mbili, hakuna kitu kama hicho. Mungu anasema sasa mmenijaribu mara 10. Na mimi nikafanya mara 10.
Wamemjaribu naye akafanya na akawapa amri.
Mara 10. Mara 10. Hizo 10. Anasema sasa kwa sababu mmegoma, mimi nawaletea maneno kabisa. Si mmegoma? Si mmegoma kuishi kwa imani kama baba yenu Ibrahim? Si mmegoma? Basi ninyi hamtakuwa watu wangu. Chukueni maneno haya hapa. Na ni maneno ambayo Mungu alisema katika hayo sasa muende mkaishi na kumiliki nchi ile. Kumbe anajua wakafe. Kitabu cha Nabii Ezekiel anasema Bwana Mungu akaamua kuwapa sheria ambazo sio nzuri.
Ambazo katika hizo hawezi kuishi.
Hawawezi kuishi. Nikisema hawawezi kuishi, naona mbali sana. Unajua Wayahudi waliteketea, rafiki yangu.
Na watu wengi hawajajua watu. Wengi hawajajua watu.
Ndio maana tuko hapa.
Lakini acha tuwafahamishe.
Yeah.
Acha tuwafahamishe.
Kwa hiyo kuna maneno ya Kristo na kuna maneno ya watu wengine.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo mtazamaji wetu unatakiwa kuchukua uzima kwa mtu mmoja.
Na huyo mtu aliwahi kusema kwamba amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Yeah. Kisha tuwe na hoteli. Kwa hiyo Kristo amekuja, yeye ndiye amekuja akasema mimi tu peke yangu. Mimi tu peke yangu ndiye nina uzima.
Na hata hivyo hakuna mwingine aliyekuwa na uzima zaidi ya Kristo. Maana kama ni Kristo ana uzima, na ukimwamini, maana ukimwamini yeye Kristo huyo anakupa uzima.
Maana yake na wewe unazungumza uzima. Maana yake nini? Kwamba hapa tunachozungumza, tunazungumza habari ya uzima. Lakini pia tukionyesha kwamba huyo ambaye unamwamini huyo mwingine huyo ambaye tumemsoma hapa. Maana kuna watu ambao wanaamini wote wawili.
Yeah.
Wamewabeba hao wote wawili kwamba Musa naye ni mtumishi wa Mungu, hatuwezi kuacha kumsikiliza Musa na hatuwezi kuacha kumsikiliza Kristo, kwa sababu Musa alitoka kwa Mungu na Kristo ametoka kwa Mungu. Lakini Baba mwenyewe amesema msikilizeni huyu. Kwa nini aseme msikilizeni huyu? Kwa sababu anajua kabisa kwamba huyu ndo nimeweka uzima ndani yake.
Yes.
Maana kama huyu ndo mti wa uzima.
Yeah. Yeah. Iko tu hapa. Kuna miti mingi katika bustani. Lakini kuna mti mmoja tu wa uzima. Na kama kuna mti mwingine mkubwa zaidi, huo ni wa ujuzi tu. Musa alikuwa ni mti ambao umebeba ujuzi. Ujuzi gani? Ujuzi wa sheria. Kuzijua sheria, kutumia akili kujua sheria na kuzikalili, kushika amri hizo, lazima akili itumike kwa sababu anahusiana na ujuzi.
Yes.
Lakini Kristo yeye anasema mimi ni pendo.
Ni pendo.
Mimi ni pendo. Na amri yangu kubwa tu ni moja tu. Ni pendo.
Pendo.
Mimi ndio huo uzima. Mtu akija kwa mimi atapata huo uzima. Lakini sasa tatizo ni kwamba watu wana wa Mungu bado wanaendea watu wengi wengi. Na wanaenda wasema si maneno ya Mungu. Si maneno ya Mungu. Hata neno la Mungu linasema kwa Hagai. Neno la Mungu linasema kabisa. Na mimi nasema ni kweli. Lakini neno la Hagai halina uzima.
Halina uzima.
Neno la Mungu linasema kwa Malaki sasa.
Ni kweli.
Ni kweli ni neno la Mungu Haina uzima.
lakini halina uzima.
Neno la Mungu linasema kwa Yeremia kabisa, kwa Yeremia kabisa. Na Ni kweli.
Ni kweli. Lakini halina uzima.
Lakini halina uzima.
Na hapa tunapoongea ndugu yangu, unajua hawa watu wote wawili maneno yao yanaishi.
Yeah.
Hapa ulimwenguni.
Yeah.
Yaani Musa maneno yake yanaishi. Na Kristo maneno yake yanaishi.
Yanaishi.
Na Kristo na wafuasi wake ambao anazungumza habari zake. Lakini pia Musa na wafuasi wake anazungumza habari zake.
Yeah. Ambao anazungumza habari zake.
Sawa.
Yeah.
Sasa wewe ambao unasikiliza na kututazama hapa kwamba kumbuka kwamba kuna wafuasi wawili. Kuna wafuasi wa Musa wanazungumza habari za Musa, lakini wakitabiri habari za Yesu kuja.
Yeah.
Yaani wanazungumza habari za Musa kwamba ushike sheria ili Kristo atakapokuwa anakuja upate kuokolewa.
Ya Musa. Uzima. Yeah.
Sawa.
Upate uzima. Tena uzima tu kwenye pointi ya uzima.
Upate uzima.
Yeah.
Sasa tunapozungumza kwamba kuna wafuasi, lakini pia sisi tupo kwa ajili ya kumwakilisha huyu Kristo.
Kristo. Yeah.
Na tukikosoa kabisa wazi wazi kwamba Musa wakati wake umeisha.
Yeah.
Na ndo aliyebeba huduma ya mauti. Kama Mungu alivyosema, mbele yako nimeweka njia mbili, uzima na mauti.
Yeah.
Chagua uzima. Mbele yako nimeweka baraka na laana. Chagua nini?
Baraka.
Baraka. Maana yake nini? Kristo ndo uzima.
Yeah.
Si ndio? Na Kristo ndio baraka.
Yeah.
Huku hakuna baraka.
Kwa hiyo Musa ni mauti. Na maandiko yanasema ilikuwa ni huduma ya mauti.
Imeandikwa ya mauti.
Yeah.
Na kweli kwa mfano hata huwa siku zote tunazungumza na wafuatiliaji wa TV yetu ya Top TV, mara nyingi wameona inazungumzwa.
Yeah.
Mara nyingi wameona inazungumzwa kwamba kuna mwanamke mmoja aliletwa kwa Kristo.
Yeah.
Kwa nini aliletwa? Amefanya uzinzi.
Yaani ameikosea huduma ya Musa.
Ya Musa.
Yes.
Kwamba Musa ametuambia kwamba tuishi hivi. Lakini huyu mwanamke ameshindwa kuishi alivyotuambia Musa.
Yeah.
Na mujibu wa Musa, kwa mujibu wa Musa, huyu mwanamke anatakiwa apigwe mawe mpaka afe.
Afe.
Sawa. Yesu akasema sawa. Si Musa aliwaambia?
Yes, Musa alisema.
Sawa. Lakini pia mimi sijaja kuua. Sijaja kuua.
Kuua.
Mimi nimekuja kuwapa uzima. Ninafahamu. Maana yake anaposema nimekuja kuwapa uzima, maana yake watu walikuwa hawana uzima.
Kazi yao walikuwa na huduma ya kuua.
Wamepewa mauti.
Yeah.
Yaani kwamba ndani ya watu kulikuwa kunaishi mauti.
Yaani kuuana.
Mauti. Tunapozungumza mauti maana yake ni kwamba ni kama wanyama.
Yeah. Wanyama wanakulana wao kwa wao.
Hii anaweza ukiona hata simba wenyewe anaweza ijapo wanakamatana, hata simba wenyewe wanakulana.
Anakula mnyama mwenzake. Wanakulana.
Sawa. Kwa hiyo watu walikuwa hawana uzima.
Yeah.
Wanauana usiku na mchana, wanaviziana. Yeye ni anamvizia mwenzake, amefanya nini, amefanya nini, amefanya nini, amefanya nini. Sasa walipomleta kwa Kristo, Kristo akasema jambo moja, akasema jamani sikilizeni. Sawa kabisa. Na mimi sipingi kwa sababu hii ni huduma kwa Mungu.
Hii ni huduma imetoka kwa Mungu hii.
Lakini sasa ili uweze kumhukumu huyu hapa, kwa sababu mimi ndo nimekuja sasa mhukumu wa haki. Kristo ni mhukumu wa haki ujue.
Yeah.
Kwa sababu mimi nimekuja. Na kama nimekuja sasa naomba hivi, yoyote ambaye anajiona kwake yani tuseme ana huduma ya uzima, ana uzima ndani yake.
Yes.
Ili uwe si wewe una uzima. Kwa hiyo kama una uzima ndani yako, afukia huyo mtu. Maana yake pale si hataki, yaani pale alikuwa anachimba shimo amfukie yule mtu. Fukia huyo mtu. Kaikadiria bwana.
Jikadirie.
Na Kristo jue ni kioo.
Kristo ni kioo.
Kwa alivyozungumza yale maneno yakawa kioo ndani ya nafsi za watu. Akaweka ndani ya nafsi mtu ajikague. Kwa mtu akajikagua kwa du, jana tu.
Yeah.
Huyu amezini, mimi nimetoka kutukana watu.
Yeah.
Nimetoka kuiba.
Hata kuzini pia.
Nimetoka kufanya hiki. Nimetoka kila mmoja akala chenga. Umeona? Sasa kama alikimbia, kwa nini alikimbia? Kwa sababu kwamba wao wenyewe wakajiona wapo kwenye mauti. Sawa. Sasa Kristo anasema basi mama, sasa mimi sija kuua bwana. Wewe nenda zako. Nenda kaishi mama. Wala huna kosa.
Kwa hiyo napata kupokea hapo King kwamba ulikuwepo utawala wa mauti.
Wa in kabisa.
Ndio nimekuwa napata hiyo hapo kwamba utawala wa mauti ulipokuwepo kazi yake ilikuwa ni kuua. Kwa sababu hiyo ni utawala umetoka kwa Mungu na unawakilishwa na Musa na watumishi wake.
Ndio. Ndio.
Akaingia king. Akaingia nani?
King.
King mwingine.
King wa uzima.
Naye ametokea kwa uzima ujue, ametokea kwa baba. Alo, Musa naye alitoka kwa Mungu ujue.
Kwa Mungu kabisa.
Kwa hiyo akatokea king mwingine. Anatisha zaidi huyu.
Na
King akaingia. Alo, hii ni morning glory. Hii ni morning glory. Tunamzungumza Kristo, king wa uzima. Unajua naipenda hiyo. Akatokea ujue. Unajua kilichokuwa kina operate wakati ule ni utawala wa Mungu kabisa ujue. Na ule utawala wa kuwa umetoka kwa Mungu. Ila lazima tumwambie mtazamaji wetu wako, kama najua wewe unakaa wapi rafiki yangu. Akaingia king mwingine. Akakuta wana utawala wa Mungu una operate pale. Na watu wanachinjwa kila siku. Sio mchezo.
Wengine wanatupa polini huko.
Tupo huko chinja, chinja haribu. Ni huduma hii. Ala, imetoka kwa Mungu ujue. King akaingia. Walipomuona anazungumza kama king, kama mtu mwenye mamlaka. Wakasema hivi huyu naye ni nani? Kwa sababu sisi tunamjua Musa huyo.
Katoka wapi yule?
Ukatoka wapi?
What? Anatuharibia.
Test kwanza. Tuone kama yuko sawa na ufalme wetu.
Ndio.
Kama yuko kinyume, tutajua yuko kinyume na ufalme huu. Na kumbe kweli alikuwa kinyume. Ndio akampeleka sasa huyu mwanamke ambaye umemsema. Huyu amefumaniwa alipokuwa akifanya uzinzi na torati ya Musa.
Na hapo hapo kwamba mtazamaji ufahamu kabisa kwamba hapo wakati huo huduma ya mauti imeshika hatamu, inatawala.
Yeah. Inatawala.
Kwa hapa amekuja mfalme mwingine ili kukomesha mauti.
Yeah. Amekuja naye ashike hatamu.
Ili akomeshe mauti.
Wafalme wawili wako hapa.
Maanake tayari kwamba pale ilikuwa mpambano wa kwanza.
Huh? Yeah, mpambano huo.
Kupambanishwa kwamba wewe sikiliza, wewe na huyu Musa nani zaidi?
Yeah. Ndio nilikuwa nataka hiyo sasa. Sasa wakasema inasema apigwe mawe mpaka afe. Wewe unasema? Wewe unasemaje? Yeye akatulia tu. Unajua ni king, unajua making wana hawagi na haraka bwana.
Kingi hana papara.
Unajua king yeye anajiamini, anajikubali, hakuna kitu ambacho kitamzingua.
Ana hakuna kwa sababu
Hawezi kupapatika na mambo, anahangaika. Yeye ndiye bingwa wa uzima. Na hiyo mauti ni yeye aliamuru ifanye hivyo. Alafu amekuja yeye.
Nimekuja yeye.
Akamwambia, okay, mnaweza mkafanya, lakini nataka niwafundishe kitu.
Lakini
Mimi siwakatazi kuendeleza na huduma yenu. Tuone kama ina nguvu kweli. Nikiwa king niko hapa. Hili jambo litekelezwe na mtu ambaye hajawahi kufanya makosa. Natafuta mtu tu, sio watu. Sihitaji wengi kwamba tumepungua sasa kwa hitaji mtu kama yupo awe wa kwanza. Alafu watu wengine wanafuatia.
Wafuate nyuma yake.
Yeah.
Maana yake kwamba awe mstari wa mbele,
Alafu king hapa akaendelea kwa upepo tu. Akatikisa mguu.
afu angalie mtu.
Alafu angalie. Alafu angalie mtu. Alipokuwa haangalii mtu, nafsi zao, kwa sababu ni king ameongea, zikaonyeshwa jinsi zimejaa uozo na hazina uzima.
Ndio.
Dhamiri zikawashtaki kwamba hii kazi haifai, hii kazi ya kuua watu, hii huduma kwa kweli, hii huduma haifai. Kila mmoja kaona ile huduma haifai, huduma ya kuua wengine haifai. Lakini kabla ya king hajaja, walikuwa wanafanya hiyo kazi.
Siku mkana.
Alafu wanafanya ile kazi huko wanashangilia, ndio, ndio, piga mawe, asiachwe mtu hapa, mchawi haachwi, mzinzi haachwi hapa.
Unajua hii ni shida sana.
Yeah.
Ndugu yangu, naamini kabisa hata wewe unaweza kuwa umeshika hiyo huduma ya mauti.
Yeah.
Unajua walioshika huduma ya mauti Wana kazi kubwa sana. Wanachinja watoto wa Mungu usiku na mchana. Kipindi kile walikuwa wanachinja kwa namna ya mwili kabisa.
Ya mwili kabisa.
Lakini kipindi hicho wanachinja kwa namna ya roho.
Wanawashtaki watoto wa Mungu.
Kwa namna ya roho. Najua nitoe tu shuhuda. Jana nilikuwa nimekaa darasa na watu kama wawili watatu nyumbani kwangu. Aniuliza akasema, sasa wewe utubu? Maana yake kwamba nikagundua kabisa kwamba maana yake huyu ndani yake Musa anamshtaki.
Kuwa ni mkosaji.
Kwa ni mkosaji, kwa sababu anayewashtaki watu ni Musa. Na hii watu hawajui, wanasema shetani ndio mshtaki wetu ni shetani, lakini maandiko yanazungumza wazi wazi. Kristo alikusema kwamba Musa ambaye ni Musa, imeandikwa pia, sio shetani, Musa.
Kwamba yupo atakaye washtaki. Bali ni Musa. Wala sio shetani. Musa.
Kwa nini awashtaki? Ambie umefanya hiki ni kosa, Mungu alisema.
Yeah.
Kwa hiyo kama umefanya hili kosa basi sasa watoto sasa hivi wamegeuka kwamba natubu. Sasa nikamtolea mfano mmoja tu mwepesi tu, nikasema ndugu yangu, sawa, una watoto, si ndio? Una watoto. Na maana ya kutubu nini? Kutubu si ni kugeuka, ni kuacha. Sawa, una mtoto, mtoto wa kwanza mtoto wako akaja asubuhi akasema, baba, mimi nimefanya kosa, nisamehe. Sawa? Alafu mchana akaja na nisamehe. Jioni tena akaja nisamehe. Yule jamaa pale pale akasema, bwana, sikiza, huyo mtoto alipumbavu na alipiga na alitupilia mbali huko. Akasema, kumbe upendi kuona mtoto wako kila saa anakuja kukupigia kelele ya jambo lile lile.
Kwamba amekosea.
Sasa unajua, nikasema kama wewe unaamini kabisa kwamba mtoto wako akiwa anakuja kila siku na kesi ile ile asubuhi, mchana, jioni, kila siku ni kero kwako, si zaidi sana kwa Mungu wetu? Kwa sababu kutubu ni kugeuka. Sasa hamna, unajua tutatubu, tunatenda dhambi kwa kuwaza, kwa kuona. Akasema okay, unafahamu kabisa kwamba unatenda dhambi kwa nini?
Kwa kuwaza.
Kwa kuwaza. Sasa kwa nini usiache kuwaza ili usitende dhambi? Kwa kuona, kwa nini usiache kuona? Kwa sababu umefahamu. Unajua hakuna kitu kigumu, watu wanafahamu. Kama unafahamu kwamba kutenda dhambi ni kuwaza, siacha kuwaza, usiwaze. Nikamwambia ilikuwa tamu sana.
Yeah.
Ilikuwa tamu sana. Kwa hiyo turudi hapo kwamba unajua unapojizungumza, manake Musa anaposema sana ndani yako, wewe siku zote unakuwa mkosaji na mkosa, maana
Yaani nafsi dhamiri inakushuhudia kwa wewe ni mkosa kwa sababu tu ya mauti.
ni mkosa, na kwa sababu ya mauti inazungumza ndani yako.
Kwa Kristo anaposema, Baba anavyosema kwamba nimeweka njia mbili, uzima na mauti. Kwa kumbe kwenye mauti kuna mashtaka.
Hakuna mauti sio kuwa na mashtaka.
Yeah.
Hakuna mauti sio kuwa na sababu.
Hakuna mauti isiyokuwa na sababu. Kwa hiyo mtu yeyote anayehisi kuwa ni mkosaji, anayehisi kuwa ni mkosaji, maana yake amechagua mauti.
Amechagua mauti
Kwa na mauti iko kwa Musa, huduma ya mauti kwa Musa, kwa maana ya kwamba zile sheria zinapozungumzwa zinawafanya watoto wa Mungu dhamiri zao zinawashtaki, wanajikuta ni wakosaji.
kwa Musa.
Zinaposoma tu sheria 2, 3, 5 ngapi tu, kabla hazijafika hata 100, tayari mtu ameshakosea. Amri zikianza kutajwa kabla hazijafika 10, zitajwa 2 tu, mtu anajiona ni mkosaji.
Afai.
Kwa hiyo kumbe kwa Musa ambako Baba amesema hapa nimeweka huku mauti.
Ameweka mauti.
Kwa hiyo kumbe ukienda huko lazima ujione wewe mkosaji.
Na
Kwa hiyo tuwashauri watu waende wapi sasa?
sio mkosaji tu, umetengwa na Mungu.
Yeah. Kwa hiyo sasa hapo tunafanyaje?
Yesu kama tulivyozungumza aliwahi kusema kwamba nimekuja
Yeah. Yeah. Yeah.
ili muwe na nini? Na uzima.
Na uzima.
Amekuja. Na sio kwamba atakuja. Amekuja.
Yeah.
Na sio kwamba yupo mbali, yupo karibu yako hapo hapo.
Anabisha mlango.
Anabisha hodi kwako wewe unayetusikiliza asubuhi ya leo.
Ukiitikia tu anaingia. Yeah.
Na kwa nini anabisha hodi? Kwa sababu yeye hakujua dhambi.
Yeah.
Yaani yeye Kristo hakujua nini?
Dhambi.
Dhambi. Hakufanya dhambi.
Hakujua.
Ila kwa sababu yako au kwa sababu yako wewe msikilizaji, alifanya dhambi ya kwako.
Alifanywa.
Alifanywa dhambi ya kwako au alifanya ya kwako ili wewe usifanye.
Yeah. Yeah.
Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ukifanya dhambi unauliwa, akafa.
Yeah. Yeah.
Alafu kwa sababu yeye ni bingwa wa mauti, akafufuka.
Uh-huh. Yeah.
Sikia. Niwahi kusema jambo moja kwamba unajua mimi zamani nilikuwa nimekaa kwenye kiti cha dhambi. Mfano kama hivi tufanye, wewe ni Kristo, mimi ni mwanadamu, si ndio? Ni mwenye dhambi. Si ndio? Ni mwenye nini? Mwenye dhambi. Sasa wewe umekuja kwa ajili yangu mimi hapa ili nitoe kwenye dhambi. Maana yake wewe ukitoka kwenye kiti hichi hapa, ukaja ukakaa hapa. Hebu imagine hiki kiti cha haki.
Yeah.
Hiki kiti cha haki, hiki cha dhambi. Sasa wewe umekuja kwa ajili yangu. Hebu njoo sasa.
Yeah.
Njoo ukae hapa. Alafu mimi nije nikae hapa.
Yeah. Kwa hiyo tumefanya tayari imeshakuwa.
Nimekaa hapo. Sasa okay, mimi nitazungumza nikiwa hapa. Tajiona mwenye dhambi tena?
Hamna, kwa sababu nimekaa kwenye kiti cha haki.
Cha haki.
Kwa hiyo maana yake nini? Kumbe watu bado wamekaa kwenye kiti cha Musa.
Cha Musa.
Na Kristo alipokuja alisema mmekaa kwenye viti vya Musa.
Vya Musa.
Mmekaa kwenye kiti cha Musa, mnahukumu tu.
Na wanahukumu.
Yeah.
Kwa hiyo watu hawajakaa kwenye kiti cha Kristo. Maana kiti cha Kristo ni cha haki, ni cha uzima.
Yeah.
Maana yake kwamba kama Kristo alivyosema, tumezungumza hili kwamba njia mbili, uzima na mauti. Kristo ni uzima. Tumegundua kabisa kwamba Musa alibeba huduma ya mauti. Kristo amebeba huduma ya roho. Sasa kama Kristo alibeba huduma ya uzima na uzima, maana yake amekuletea uzima. Maana yake ni kwamba wewe unapoamini kwa Kristo unapokea uzima. Lakini unapoamini kwa Musa unapokea mauti. Sasa asubuhi ya leo tunakushauri kwamba chagua uzima.
Yeah, kama baba alivyosema.
Kama alivyosema chagua uzima, na kuchagua uzima ni kuamini kwamba yeye asiyejua dhambi, Mungu alimfanya dhambi kwa ajili yako dada, baba, kijana, mtoto, ili wewe upate kuwa haki Ya Mungu.
ya Mungu.
Na unajiona hauna haki kwa sababu ya kusikia maneno. Kuna saa nyingine mtu mwingine anazungumza anasema, Yesu mwenyewe aliwahi kusema usijihesabie haki. Ndio aliwahi kusema, lakini alisema kwa wakati gani? Alikuwa bado hajaiondoa ile dhambi kwanza.
Yeah.
Alikuwa hajaiondoa ile mauti.
Alikuwa hajafa kwa ajili ya ile dhambi.
Kwa ajili ya ile mauti, kwamba iondoe ile mauti. Ndio akazungumza hicho, na alipozungumza maana yake akaiondoa. Lakini pia hatuhesabiwi haki kwa njia ya matendo ya sheria. Tunahesabiwa haki kwa njia ya imani, kuamini.
Yeah. Kumwamini Kristo kwamba amefanya nini, Au kwa lugha nyingine unaziamini kazi alizozifanya.
Kristo Amefanya nini? zake
Ndio maana anasema mtu akiniamini mimi na maneno yangu
yangu
atakuwa amepita
Amepita
kutoka mautini uzimani.
kuingia Hadi hapa.
Hiyo nayo inaleta kizungumkuti. Lazima unapitaje? Unapita kutoka kwenye Torati, unapita kutoka kwa Musa. Ukimwamini Kristo maana yake unakuwa humwamini Musa tena.
Ndivyo ilivyo.
Mwana wa Mungu. Hiki ni kipindi cha Morning Glory ambacho kinakujia kwa njia ya Top Plus, Top TV, ambayo imekuwa baraka sana katika ulimwengu huu. Na sisi tumekuja tu hapa kwa upendo kabisa. Hiki ndio kimetufikisha tu hapa. Kuja kukupambanulia mwana wa Mungu kwamba achana na habari za Musa, utakufa. Achana na habari za Elia, utakufa. Achana na habari za manabii waliomo kwenye kitabu hiki, habari zao ambazo kwenye kitabu hiki, utakufa. Fata habari za mtu mmoja tu anaitwa Kristo. Ukimfuata huyo tayari wewe una uzima. Kwa sababu anasema wewe utakuwa ndani yake na yeye atakuwa ndani yako. Yaani ile biashara ya kwanza kukemea mashetani, kufukuza wachawi itakuwa imeshaishia hapo. Lakini kama bado una Musa, yaani Musa na Elia na manabii wamo ndani yako, hawezi, hawa hawaruhusiwi kuingia kwa Kristo, kwa sababu huduma yao ni nyingine na Kristo, hazifanani. Kwa hiyo huduma mbili haziwezi kukaa pamoja.
Hazikai pamoja.
Huduma ya mauti na huduma ya uzima haziwezi kukaa pamoja. Kwa hiyo kama unataka kuingia kwenye uzima, achana na huduma. Achana na taarifa za Musa na Elia na manabii. Chukua taarifa ya mtu mwenye uzima, Kwa maana ya mti wa uzima.
Mwenye uzima.
Uwe na taarifa hiyo. Ukiwa tuna taarifa hiyo, unajikuta humo ndani yake.
Na umeongea jambo moja kwamba hauwezi kubeba vitu viwili.
Yeah.
Na hata nabii mmoja aliwahi kusema hili kwamba watu wawili wasipopatana hawezi kwenda pamoja.
Yeah.
Na watu wafahamu. Manabii wanapozungumza watu wawili. Watu wapo wawili tu walio kusema maneno ya Mungu kwa kizazi hiki tulichopo sisi.
Yeah.
Kuna Musa na Kristo.
Na Musa na Kristo.
Na hawa wawili hawaendi pamoja.
Hebu tuiangalie hiyo.
Hawaendi pamoja.
Unajua kwa nini napenda sana kusoma hiki kitabu? Kuna watu wanasema sasa mbona hata hawasomi? Kwani imeandikwa wapi? Na huku hata tukiongea
Na ni vizuri saa nyingine waseme hatusomi.
Ni vizuri, lakini sasa mimi nasikia huruma fulani hivi kwamba nikusomee tu hiyo nayo ili uone kama walisema lakini imeandikwa. Kwa sababu anaweza kutusikiliza kaamini. Lakini mchungaji wake akamwambia mambo mengine.
Sasa unajua jambo moja, chumvi ya ulimwengu. Unajua wewe kwa sababu ni chumvi, kwa chumvi ni kitu ambacho saa nyingine kina huruma sana.
Yeah.
Unaona?
Najua kazi ya chumvi ni kutia ladha.
Ni kutia ladha. Kwa hiyo unaona inawezekana watu Hawaelewi.
hawaelewi sasa.
Hebu
Kwamba jamani sasa tusome tu na hii pia kwamba mnaweza mkaelewa kupitia hii Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 16 na 17. Yohana hapa aliandika, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema.
Tulipokea neema juu.
Kwa kuwa Torati ilikuja kwa mkono wa Musa,
Yeah. Mtu wa kwanza huyo Musa
mtu wa kwanza huyo. Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo,
imekuja. Torati ilikuja kwa Musa.
kwa mkono wa Musa, na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Neema zile
Sasa mtazamaji wetu, wewe unachagua nini? Kwa sababu huwezi ukachukua vyote. Kristo amekataa kwamba ukija na Musa anakuambia kaa nje kwanza, malizana na Musa.
Na ameongea sana.
Yeah.
Hata yeye mwenyewe kusema kwamba kuna njia mbili, ya uzima na mauti.
Yeah.
Njia inayoelekea upotevuni ni pana sana.
Umezungumza habari za njia hiyo, nikakumbuka msemaji wa zamani sana kwa hekima yake alisema kuna njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni njema, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo unajua kwa nini njia ya Musa ni njema sana? Imepambwa na amri na sheria moto moto. Usifanye hivi, usifanye vile, ikumbuke siku ya Sabato, yani usile kile, usiende pale, usivae vile. Sasa hii bila shaka ndio yenyewe sasa.
Hapo ndipo utakapobarikiwa.
Hapo ndio utakapobarikiwa.
Kwa watu wanataka kubarikiwa kwa namna ya mwili.
Ya, kumbe wao ni baraka.
Kumbe wao ni baraka.
Mungu aliwapelekea hiyo kuwa sanifu kwa sababu walikataa baraka.
Yaani kwamba unaposomewa kwamba ndipo utakapobarikiwa, maana yake kila siku ile baraka yako inasogea mbele.
Ehe, unasogea tena miaka 10 inaisha.
Ikienda inasogea mbele. Ikienda inasogea mbele. Tulikuwa na mambo hayo kwenye dini zetu.
Umekumbusha hilo, umekumbuka kwamba kuna watu ambao walikuwa wanasumbuliwa na wakopaji kwenye biashara zao, kukopa. Wanaandika mlangoni, kukopa ni kesho. Ukitaka kukopa kesho.
Mkopo kasafiri anakuja kesho.
Hata hiyo siseme safiri. Kesho tu ndio uje kukopa kesho. Kwa hiyo kesho ukienda unakuta ile andiko liko pale.
Kesho. Kesho.
Na maneno ya Musa yako hivyo hivyo.
Na ndio hicho ambacho hata wana wa Mungu kila mwaka. Nataka nikuulize wewe. Januari mchungaji wako alikwambiaje? Alikwambia huu ndio mwaka wako. Unapokea gari, unapokea nyumba, utainuliwa, utamuona Mungu wazi wazi.
Mwaka wako. Hello.
Je, umemwona Mungu?
Yeah. Ulimuona?
Toka umeokolewa kila mwaka umeambiwa maneno. Je, umeona hicho ambacho umeambiwa?
Au tuchukue tu kwamba ulimuona. Mbona tena mwaka mwingine ukija tena unaambiwa tena?
Sasa ndio kile ambacho tunasema.
Kwa hiyo inakuwa ni ile ile kesho.
Kesho. Njoo kesho.
Kwa Musa ni udanganyifu wa kwenda mbele.
Ni udanganyifu. Lakini Kristo anasemaje? Alitubariki kwa baraka zote.
Yeah, za rohoni.
Kwa unapoamini maneno ya Kristo, unapoamini maneno ya Kristo, unafanyika baraka.
Yeah.
Alafu unafanyika uzima. Alafu unafanyika kuwa mwana. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Yeah.
Lakini kabla ya Kristo kuna mtu ambaye aliwahi kuitwa mwana wa Mungu. Waliitwa watumishi sana.
Yeah. Waitwa watumishi tu.
Lakini watumishi. Lakini sasa tunaitwa wana.
Yeah.
Maana yake unapoitwa mwana, maana yake wewe upo sawa na yeye.
Yeah.
Baba anazaa mtoto anayefanana naye.
Yeah.
Na ukizaliwa mfanana naye, hauna uwezo wa kuishi kwenye mauti.
Yeah.
Kwa sababu yeye ni uzima wa uzima.
Wewe ni mrithi wa uzima.
Na Yesu anasema mtu akiniamini mimi amepita kutoka mautini ameingia uzimani.
Uzimani. Yeah.
Maana yake unakaa kwenye uzima. Na ndani ya uzima hakuna majuto.
Yeah.
Hakuna giza ambalo kila siku naliona giza. Hiyo ni udanganyifu, umedanganywa kwamba msubiri Yesu. Na nikwambie tu kabisa, Yesu yupo.
Yeah. Yuko.
Yupo.
Ukimtaka sasa hivi hapo tayari.
Ukimwamini sasa hivi, ukiamini yupo ndani yako.
Ndani yako. Yeah.
Ye ni karibu sana kuliko hata maneno ya mchungaji wako, kuliko hata maneno ya dini yako, kuliko hata maneno ya dhehebu lako, nabii, mtume.
Yeah.
Yesu ni zaidi.
Yesu ni zaidi. Kwa hiyo tukiwa tunamaliza kutoka kwenye kipindi chetu kizuri hiki cha Morning Glory asubuhi hii, mimi niseme tu kwa kumaliza, kwa nimekumbuka kitu fulani ulipokuwa unasema hapo kwa dakika hizi. Nikodemo alikuwa ni mwalimu wa sheria na alikuwa ni mtumishi wa Musa. Alikuwa ameamini maneno ya Musa na alikuwa anayawakilisha kwa watu. Lakini alipomuona Kristo aligundua kwamba huyu ni mtu wa tofauti na Musa. Na akaenda tu kumwambia kitu kimoja kwamba naweza nikafanya nini ni upate ufalme. Ufalme ni uzima, mtazamaji wetu, ufalme ni uzima.
Ufalme ni uzima. Ni uzima.
Yes, tunasema siku moja tutapata uzima wa milele. Uzima wa milele ni sasa.
Ni sasa, sio kesho.
Siku ya Bwana ni sasa. Wakati uliokubalika ni sasa. Wakati wa kuokolewa ni sasa. Yaani wakati wa kila kitu ni sasa.
Oh, kufufuka ni sasa.
Kufufuka ni sasa, kuokolewa ni sasa.
Kutoka usingizini ni sasa.
Yaani kila kitu kutahukumiwa ni sasa.
Kutoka gizani sasa.
Nikodemo akasema nifanyaje? Yesu akamwambia wewe usihangaike, usipate shida sana, unatakiwa tu uzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni nini? Kuzaliwa mara ya pili ni kuamini kitu kingine tofauti na ulichokuwa unaamini.
Yeah.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anamwambia acha kuamini habari za Musa sasa, amini habari zangu, maana kwangu ndio kuna uzima.
Niamini mimi. Ndio kuna uzima.
Tayari utakuwa kwenye ufalme, maana maneno ya uzima ndio ufalme.
Kwenye ufalme.
Tutoshe kusema hivyo basi kwamba mtazamaji wetu wa kipindi hiki kizuri kabisa, murwa kabisa, wewe umeinuliwa mno ukiamua kuchagua Huo uzima ulio katika Kristo Yesu.
Umebarikiwa sana.
Wewe umebarikiwa mno. Jikubali hivyo.
Amini hivyo.
Mtazamaji wetu, jikubali hivyo kwamba wewe ni baraka, usitafute kuwa na baraka. Utatafuta mpaka utakufa. Jikubali kwamba wewe ni hiyo baraka, wewe ni huo uzima, wewe Kristo ndani yako na wewe ndani yake, umekuwa mmoja na Kristo. Wewe unaishi kwenye huo uzima. Usianze kutarajia uzima, wewe unaishi kwenye huo uzima.
Uzima.
Tumwage msikilizaji wetu, tumwage bye bye sasa. Sijui au unataka kuongezea kwa dakika moja au mbili?
Okay, asante. Nimemaliza. Kikubwa tu kwamba unavyoona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Ukianza kuona uzima utakuwa mzima milele. Lakini ukiendelea kuwa na mashaka, wewe ni wa mashaka milele. Chagua uzima uwe mzima milele. Siku yako ni njema sana, umebarikiwa milele.
Yeah, umekuwa pamoja na mimi Chumvi ya Ulimwengu, nikiwa pamoja na King Geoffrey.
Geoffrey.
Tunakuaga kutokea kwenye studio za Top Plus, Top TV zilizoko hapa Ukonga Stakishari, Dar es Salaam, tukisema bye bye. Asante sana.
Amen.